Ndugu zangu, jambo la pili ambalo ningependa kulisema kwa siku ya leo ni swala la elimu. Tunaamini na wote tunaona serikali ya Chama cha Mapinduzi toka serikali ya awamu ya kwanza kwenye swala la elimu tumepiga hatua kubwa sana. Kila awamu kuna kazi imefanyika kwenye swala la elimu, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi katika awamu ya sita imetekeleza mambo makubwa sana, hakuna mtu yoyote ambaye asiyejua. Miundombinu ya vyoo, madawati yanaonekana na shule zinang'aa. Lakini nataka niwaombe wazazi wenzangu, kwanza tuwapongeze sana walimu wetu. Walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana ya kusimamia watoto wetu, wanafanya kazi kubwa sana ya kutulelea na kututunzia watoto wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza walimu wote wa shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuo, wanafanya kazi kubwa sana. Walimu oye! Kama walimu mpo hapa, naomba mtambue serikali ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mwajiri wenu inatambua na inawatambua, inatambua kazi kubwa mnazofanya, inatambua kazi nyingi na mazingira magumu mnafanyia kazi, lakini mnajitoa kwa kuhakikisha kwamba mnafundisha watoto wetu katika elimu ile ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka itolewe kwenye maeneo yenu. Wazazi, tupeleke watoto shule. Wazazi, tusiache watoto mitaani wanachunga ng'ombe. Wazazi, tusiache watoto mitaani wanakwenda shambani. Kuna siku za kwenda shambani ambazo zinajulikana kimsingi, siku ambazo sio za masomo. Kuna siku ambazo ni za kuchunga ng'ombe zinajulikana, siku ambazo sio za masomo. Lakini siku zote za masomo, Jumatatu mpaka Ijumaa, niwaombe sana wazazi wenzangu, tuhakikishe kwamba watoto wetu wote wanahudhuria shuleni bila kukosa. Kwa hiyo tuwape ushirikiano walimu wetu, tuwape umuhimu kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi. Sisi wakati tunakuwa, timizeni wajibu wenu katika maadili mliofundishwa kwenye vyuo. Msituharibie watoto wetu, tumewaletea watoto shuleni mtulelee. Kwa hiyo na sisi hatutasita kwa yule mwalimu ambaye aendani na maadili ya Kitanzania au aendani na maadili ya kizazi cha Kitanzania. Tumekupa mtoto, utulelee mtoto. Tumekupa mtoto, tufundishie mtoto, kwa imani kwamba wewe ndiye mlezi wa pili. Unachukua muda mwingi kukaa na mtoto shuleni. Kwa hiyo hata kuharibika kwa tabia wakati mwingine ninyi mnaweza mkatusaidia kuwaweka kwenye mazingira ambayo yaliyo salama zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, sehemu ya pili, sehemu ya elimu, naomba nisisitize kwa kifupi katika mazingira haya. Lakini sehemu ya tatu ni sehemu ya malezi. Walionitangulia wamesema ninyi ni wazazi, mnajua namna ya kulea watoto wetu. Lakini katika dunia hii ya sayansi na teknolojia imeleta mambo mengi ambayo inasababisha mpaka mzazi usipate muda wa kuwa karibu na mtoto wako, kumkagua mtoto wako, kujua mtoto amesoma au hakusoma. Lakini niwaombe turudi kwenye yale malezi ya zamani. Sisi wakati tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wanatuangalia mpaka rafiki yako ni nani. Lakini leo wapo wazazi ambao hatujui hata rafiki wa mtoto wako ni nani. Nini? Kwa sababu hatuwafuatilii. Lakini ungekuwa unafuatilia, unajua rafiki wa mtoto wako ni nani, ungeweza kumwepusha mtoto wako na rafiki ambaye asiye na maadili mazuri kwenye maeneo ambayo amelelewa. Tuendelee kuwafuatilia watoto wetu kwenye maeneo yao na kuwajua nini wanachofanya kila siku na kila wakati kwenye mazingira ambayo yanawazunguka. Ndugu zangu, kama nilivyosema, ninaweza kusema mengi, lakini ninajua watu tulivyochoka. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kabla sijaenda huko, ni kuombe Mheshimiwa Diwani uje.